The king, I could see a shortcoming ya mfalme. Huyu mfalme alipoambiwa vile Mordekai anafanya na alipoambiwa vile hao Wayahudi wana behave, he did not investigate the matter. Because as a king, he was supposed to investigate the matter na asikie ukweli wa mambo. Lakini kile Haman alimwambia alichukua kama gospel truth na akatoa ring yake na akapatia Mordekai authority, andika hiyo mabarua, hao watu wote wacha wafanye nini? Wacha wauliwe. Na ilikuwa tu wauliwe. So wewe tukiangalia tu kwa undani undani tunaona kama if you are a president in this nation or you are a leader in wherever place that you are, kuna mambo mengi sana watu wanakuletea, and it requires a lot of wisdom and knowledge from God vile utakuwa unatatua hii mambo, because you see now an entire race could have been swept because of the words of Haman and the king not taking proper precautions. Are we together?
Amen.
Kama uko kiongozi somewhere, kuna mambo utasikia. Let's not be very quick in making decisions. Lakini wacha tuchunguze mambo vile iko na tutakuja kupata the truth of the matter. Ni sababu hao watu wote wangeuliwa if Mordecai never took this step of informing Queen Esther and then Queen Esther doing that which was prohibited, hao watu wote wangeuliwa kama vile tutaona hapa awali. Na kwa hivyo inatuonyesha wapendwa, at this particular time, even as we are still praying for our nation, can we still continue to pray for our nation? Because kuna mambo mengi sana inatendeka. Mumesikia ile wabunge walidiscuss juzi ya kulipa retired MPs 100,000 per month. And I don't know they are backdating to which year? 2012. You can imagine 2012 ni mbunge alikaa, and this is not politics, you have to have direction of to pray for the nation. Mbunge alikaa miaka 5 na mwingine 10. Huyo mbunge labda hakuna kitu alifanyia watu wake, lakini baada ya miaka 5 he qualify for a pension for the whole of his life, because pension unalipwa kwa maisha yako yote, si ni kweli? So you can see the people wenye wanatuwakilisha katika bunge, they discuss that, and sababu wanajua hata wao kesho wataondoka, wanapitisha hiyo one touch, one touch, wanaifanya hivi. Na nilikuwa najiuliza, even if I'm not a politician, how come hii maseneta wana discuss juu ya kugawa mali ya nchi has taken so long, iko na mgogoro, hawasikizani, si ni kweli? Lakini hii ya wabunge wao wanalipwa 100,000 per month inapitishwa tu without any struggle. So what we need to pray, wapendwa, is that we pray for our nation, that even the king himself will be sober, because if he can be sober, such a thing that you continue oppressing mwananchi wa kawaida na ile tax unatoa, tax yetu itakuwa inalipa hawa watu. Mtu aliretire miaka mingi sana, 100,000 per month inaingia kwa akaunti yake. Ukijiuliza, hata the civil servant na wale wengine wana retire, they don't get such kind of money, yet they have served the nation for very many years. And you are discussing this issue somewhere, and then I told them, I told my sisters, we were having fellowship yesterday. There was a lady who was very devoted in the ministry that we are working in.